Ukimtazama kwa jicho la kawaida, huenda usijue siri nyingi zilizofichika katika moyo wake. Siri za ulimwengu wa siri wenye utawala na nguvu zisizoeleweka na binadamu wa kawaida. Kwa sababu za usalama na maadili, hatutaonyesha sura ya msimulizi wetu. Hali kadhalika, hatutataja jina lake halisi, ila tutampa jina la Rosalina. Tungetaka kumtahadharisha mtazamaji kwamba baadhi ya mambo utakayoyasikia huenda yakaogofya. Kwa takriban miaka 7, anadai kwamba aliishi na kufanya kazi katika ulimwengu wa siri. Na hapa akatusimulia yaliyojiri.
Nimekuwa kanisani mpaka wakati nilipoolewa, nikazaa mtoto wangu, kumpeleka nyumbani, ikawa nimeishi hapo mwezi moja. Nikagundua hii boma kuna uchawi, lakini venye wazazi waligundua nimewajua, wakaniingiza bila mimi kujua, sababu nilikuwa nimetumwa sokoni, kurudi nikapewa maziwa mala. Na tangu nilipopewa hayo maziwa nikakunywa, nilijipata katika dunia nyingine. Kupitia kwa yale maziwa nilikunywa, nilinyang'anywa ubongo wangu ule unafanya kazi, mtu ajitambue, aweze kufikiria. Nikapata sasa ninachukuliwa, ninaona ni ndoto, kumbe ni ile maziwa na dawa ziliwekwa kwa akili yangu. Sasa ninaona ni kama ni ndoto, kumbe ni vitu zinafanyika real. Na nitakaposema hizi vitu zinafanyika, ni hii dunia, lakini nyinyi wengine hamtaelewa na hamtakubaliana nami, lakini hivyo ndivyo yanafanyika katika ile dunia ya giza. Mnapotembea mchana, mnaona ni dunia tu ile ya Mungu, lakini hapo jua shetani na yeye anatembea, sababu utaweza ona ni kuku inapita, ni mnyama yeyote tu yule anapita, lakini unapata sometimes huyo ni mwanadamu amebadilishwa kukaa hiyo kitu, ndipo apite mahali fulani atimize chenye ametumwa kutumikia shetani. Sasa nikawa ninajipata ninaona ni ndoto, ni ndoto, mpaka nikaanza kuomba Mungu anisaidie kuelewa hizi ndoto. Sababu nilikuwa najua wazazi hawa wa mume wangu ni wachawi, lakini ninajiona usiku tunatembea nao. Na hapo usiku tunakuwa na uniform moja. Nikashindwa kuelewa hii uniform ni ya wapi. Inakaa ni kama nguo za Waislamu lakini nyeusi. Tunafaa tukifika hapo. Sasa usiku mmoja baada ya kunywa hiyo maziwa, usiku mmoja nikajipata nimetolewa nje. Na ninaona ni ndoto lakini ni kitu really inafanyika. Nikatolewa nje, nikapelekwa kwa mti fulani hapo nyumbani, ulikuwa mpera. Kwa huo mpera ndipo nilifanyiwa vituko. Mama mkwe aliniweka madawa yake kuanzia kiuno changu kwenda chini na baba mkwe kuanzia kiuno kwenda juu. Hapo nikawekwa alama kiuno kutoka juu hapo kwa abdomen, nikawekwa alama fulani. Hiyo alama nikaingizwa remote kwa mwili wangu. Sasa hii remote ndio walikuwa wanafinya kutoka pale wamekaa barazani, wananichukua bila mimi kujua. Hiyo remote ikiguzwa, ninajipata tu kwa mkutano kwenye wanafanya mkutano. Sasa kukawa ikifika wakati mtu ameuawa, mi nilikuwa napewa nyama ya mgongo, ninakula hiyo nyama, alafu ninatumwa duniani. Sasa mchana napewa target ya watu, nasukumia mgongo usumbue. Siku nyingine naweza pewa watu 100 nini. Sasa mother in law sehemu yake kwenda chini, hiyo remote inadai nipeleke vitu zenye nimetumwa. Father in law na yeye anadai kwenda mikono kwenda juu, macho, hiyo madawa aliweka hapo, kila mmoja ananidai. Sasa ikifika usiku tumekutana, kama sijatimiza, kama ni watu nilikuwa nitese watu 100, kama sijawatesa, Nilikuwa nachapwa sana, sababu hapo gizani kuna disciplinary, kuna secretary, yani kuna viwango, kila mtu na kazi yake. Sasa na kila mtu akikuja akidai, lazima utafanya chenye ulikuwa umetumwa. Sasa nikawa nazunguka duniani, nikakutana na wasichana warembo, kuwaangalia tu hivi, kesho yake huyo msichana hataona hiyo sura yake tena. Atazunguka mahospitali, atakunywa madawa yote, lakini hiyo sura yake haitarudi mpaka atafutane na mtu wa maombi. Na kwa haya maombi, kuna watu wengi wanafanya maombi. Kuna wale wanaofanya maombi wametoa nguvu zao baharini kwenye tunatoa zetu, na kuna wale wanatumikia Mungu. Akipata mtu anatumikia Mungu atamuombea apone. Lakini akipata huyo mtu mwenye anatoa nguvu pale baharini, yeye atakuja aombewe, hiyo kitu inaisha kidogo na baadaye inajirudia. Haiwezi kuisha kabisa. Lakini yule anatumikia Mungu wa mbinguni akimuombea ni mara moja na hiyo kitu inaisha. Na zile nguvu sasa zinarudi zikitusumbua sisi wenye tumezituma. Hii tulikuwa tunazungumzia tu target watu wa Mungu. Kama ni mapastors tuwaangushe, kama ni masomo watoto wasisome karibu na sisi, yaani kitu chochote kile kizuri hatukuwa tunataka katika hiyo dunia. Hakutakikani kitu chochote kizuri. Hata choirs, mimi nilikuwa mwana kwaya, nilikuwa naimba soko. Lakini nikiingia kwa kwaya yoyote, sababu sisi kazi yetu ni kutumikia shetani, hiyo kwaya hata masauti zinapotea tukiingia hapo.
Na je, mlikuwa mnatumikia shetani, mshahara wenu ulikuwa nini katika kazi hii?
Mshahara tulikuwa tunapata mshahara hiyo mausiku ndio mnapewa mshahara, na hiyo mshahara haiwezi kukusaidia, inakusaidia uende kuongezea nguvu zingine pale baharini.
Nilitaka kujua kama ni kweli mambo haya hutukia, na ndipo nikaongea na Pastor David Gunyi ili kupata maelezo zaidi.
Ya, kuna roho wa giza na huo ndio ukweli wa mambo, na nimegundua in my ministry ya deliverance, na kuna vile roho wa giza anavyo manifest, kuna vile roho wa Mungu anavyo manifest. Na ili tuweze kuelewa, ni vizuri tuelewe ya kwamba mambo haya yote yanakuja, roho wa giza anakuja kwa sababu kuna nguvu za giza ambazo zinakuja kupitia kwa yale mambo kule Mombasa yanaitwa majini, na kuna tena mambo ya uchawi. Na uchawi, majini, uganga, yote inaanguka kwa ni ministry tofauti tofauti za nguvu za giza. Na kwa hivyo wakati tunapoongea kuhusu nguvu za giza na tunapoongea kuhusu roho ya giza, zote zinaandamana pamoja, kwa sababu mchawi atakuwa na nguvu ya kukuweka spirit hizo ambazo zitakusumbua. Mchawi ataweza kukuweka magonjwa ambayo haiponi, na ukienda hata hospitali haipatikani, unatafutwa inakosekana kabisa. So yote inaandamana pamoja. Na tunapoongea kuhusu nguvu za giza, tunaongea kuhusu na tunapoongea kuhusu spirit ya giza, tunaongea kuhusu nguvu za kishetani.
Baada ya kuthibitisha kwa kweli kwamba mambo haya hutukia, nikataka kupata maelezo zaidi kutoka kwa Rosalina.
Ukifika hapo unasalimia huyo mzee akufe. Venye niliamka ninaenda, nakumbuka nilienda siku ya Jumanne. Kuna mahali nilikuwa nifuke reli ndio niende. Nikafika hiyo reli, nilikutana na whirlwind. Ilinisumbua sana, ilinitesa half an hour. Imenisunguka tu hivi. Kumbe kitu nilikuwa nimekosea tena nikienda hiyo siku, nilikuwa nimesema Nikigundua ukweli mi ni mchawi, sababu naona maneno ninafanya ni ya kiuchawi na kiushetani, ninaacha hizo vitu. Sasa vile niliongea hivyo, wakajua, wakatuma hiyo whirlwind inizuie nirudi. Si wamenipea target ya kwenda kuua mtumishi wa Mungu, na nimeongea nikasema, nikifika hapo nikipata niko na nguvu za uchawi, ninaombewa niache hizo vitu. Kufika hapo, hiyo whirlwind ikanitesa, ikanitesa. Watu waliangalia kando, kutoka kando, lakini hawakuwa wanaelewa. Mimi mwenyewe nilielewa, sababu watu walishindwa, hiyo whirlwind mbona imetulia hapo tu, haisongi. Mimi ndio nilikuwa naelewa, sababu nilikuwa najua hapo niko na shetani na malaika wake na nguvu zake, hapo ndio tunasumbuana nazo. Fenye nikakumbuka huko kwa hiyo dunia hatuombangi katika jina la Yesu. Nikaamua nikomandi hiyo whirlwind katika jina la Yesu. Fenye tu nilikomandi niondoke, iliondoka nikapita. Kufika kwa huyo pasta, tukaongea tukaongea, akaniuliza umefika? Nikamwambia eh. Na hii kazi ya uchawi mnafanya mko na faida gani? Na hapa baharini mnaendaje? Nikamuelezea venye nilikuwa nafurutwa na hiyo remote, tunaenda baharini, tunafanya meeting, tunapakwa madawa, tunarudi duniani. Asubuhi ikifika, we uko na target sababu umepewa kazi, unafaa ufanye hiyo mchana wote, usiku unarudisha record chenye umefanya. Tukaelezana, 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 tukiendelea kuelezana, yule mama hizi vitu nikizinena zikaanza kumsumbua pale. Zikaanza kumwambia huyu msichana wa wenyewe ulipewa hizi vitu, ameziweka wazi.
Wewe mwenyewe unajua sasa ameanza kujua. Ukiwa hapo unajua.
Hiyo remote ilikuwa inaniambia. Remote yenye ilikuwa hapa ilikuwa inaniambia kama kuna mwenzetu ameumia mahali fulani, hiyo kitu ilikuwa inakuambia. Sasa ikaniambia, nika sense huyu mama manyoka zimeanza kumchapa. Nikajua. Ha, vile nilijua huyo mama akapiga simu. Si nimetumwa hapa niue huyu pasta. Badala ya kumuua tumeanza kuongea tukijadili haya mambo. Huyo mama akapiga simu. Huyo mtumishi akaniambia usichukue hiyo simu, sababu ningechukua hiyo simu ukweli ningekufa. Sababu hiyo simu ilikuja na madawa kali sana na ilikuja na malaika wengi sana wa shetani. So ningejaribu kuchukua hiyo simu ningekufa hapo hapo. Nikaacha kuchukua hiyo simu. Tukaongea, tukaongea, akapiga mara tatu. Sasa nikaona kama amepiga mara tatu yote imeshindikana, nikaona jina la Yesu limefaulu. Ukihesabu namba 3 na namba 7, hizo namba zinashindanga sana nguvu za giza. Namba 3 ni God in Trinity. Namba 7 nayo inamaanisha number of holiness. Hizo namba wanaziogopa. Kama amepiga mpaka mara tatu sijachukua, aliogopa akaachana na simu. Tukafanya interview hiyo siku nzima, tukaelezana. Ikapita siku moja nikarudi kwangu. Hiyo usiku walinitesa sana. Sasa venye walinitesa, mimi niliwaambia kwetu hakuna hizi nguvu. Hakuna mwenye anajua mambo nimejua. Na hii imepita miaka 7 nikitumikia shetani. Siwezi kupita hapa. Hakuna mtu wa kwetu anaelewa haya mambo na hakuna mtu wa kwetu ashawahi tembea hii dunia. Mi nimetembea hii dunia, nimefika baharini, nimefanya kila kitu. Na sasa ndiposa watu wa Mungu wakuje kujua kwamba katika hii dunia unapoishi dunia usiangalie hii ardhi uone ni ardhi. Bado chini yake kuna dunia nyingine na kuna kazi nyingine ngumu sana inafanyika mchana na usiku. Nikarudi, nikakuja, nilikusanya nguo zangu zote zenye nilikuwa nafanyia kazi. Sababu kuna nguo nilikuwa navaa nikiingia ndani ya nyumba ya mtu naacha kisirani hapo, hakuna kuelewa. Hiyo ndoa lazima ifunjike hata kama ni ya pasta. Kama nimevaa hiyo nguo na nimeingia hiyo nyumba, hiyo ndoa lazima ifunjike. Sasa nilipiga hesabu, nimetesa watu wengi. Kama ni kuua, nimeua wengi. Wenye hata sijui sihesabu.
Sababu kama hii
Ulikuwa unawaua kwa njia gani? Ulikuwa unawaua kwa panga, unawaua kwa kuwanyonga, ama ulikuwa unawaua kwa njia gani?
Mi nilikuwa tuseme kama leo nimetumwa ni wasichana 100 ninafaa niue, mi nitatembea tu, nitatembea tu. Hiyo remote yangu ndio ilikuwa inachagua watu wenye wanakufa. Kama wanawake wajawazito, hiyo ilikuwa inaua, aidha iue mtoto ama iue mama ako na mimba.
Faida gani ya kuua?
Hakuna faida, ni ile tu hapo gizani, faida inakuanga usiku na we huioni.
Na kule gizani kuna faida gani ya wao kuua?
Wao kuua, wao wakiua, sababu chakula chao ni nyama ya watu, wanaua tu wakule nyama.
Wanafaidika vipi wao wakiua? Lakini sasa wakiua mtu, si watu wao wanampeleka kwenye mochwari na baadaye wanakwenda wanamzika, wanakula nyama yake vipi?
Naona kama tumeua mtu, agent wa kwanza anatumwa before mtu wenu akufe, tunatuma agent wenu. Kama ni mwenye tulilaani yeye tukamwambia atakufa hospitali ama atakufa accident, road accident, unapata before huyo mtu aende kupata hiyo accident, tulikuwa tunashika paka, mbwa, zinarushwa kwa, zinawekwa madawa, zinarushwa kwa barabara, ziende zigongwe na gari. Si hiyo mbwa tukiituma tumeita jina la mtu huyo mwenye tumelaani aende kufa accident. Hiyo mbwa ikishaenda ikigongwa na gari ikikufa, tunakuja tunashangilia huyo mtu atakufa. Na kama imegongwa na ikaponea, tunajua automatically huyo hajafanya nini, haendi kukufa, atagongwa lakini atakufa. Tunarudi tena kwa kikao, na mkirudi kwa kikao saa ile mnalaani mtu, lazima kila mtu alie, machozi mwagike, ishara kwamba kifo sio kitu kizuri kinafurahiwa. Watu watakapopata habari ya kifo lazima waomboleze. Ndio sababu tunalia kwa mkutano, kila mtu lazima umwage machozi, ndio wale watu waende kulia. Sasa tukishalilia hiyo paka ikiondoka ama umbwa, tunajua tumefanya. Baadaye asubuhi tunarudi, kuna agent tunatuma, we utaenda uangalie hiyo paka kama ilikufa, ye anakuja na mna communicate. Si mimi nilikuwa na remote, wananicommunicatea, ninajua mtu amefanya nini, amekufa. Na akishakufa hapo kuna agent tutajua atakuja hapo akanyaga hiyo damu, ndio niwaambie huyo mtu anatokaje chini, anakuja anakuliwa, anakuja hapo kama ni kwa barabara akanyaga hiyo damu, abebe kwa kiatu, si amekanyaga, abebe aende nayo. Akishaenda nayo anakuja, tunaweka madawa. Sasa tunafuata mwili mpaka mochari. Wengine tulikuwa tunakula mochari, mnapata mtu ako mochari lakini alikuliwa ako hapo nusu, ni venye wamempaka madawa ya kufanya kifunga macho ndio msijue kwamba huyo mtu alikuliwa. Nyinyi mnajua ni mwili uko hapo full. Tunaweka madawa hapo. Hii madawa ya mochari ndio itakuja kuenepo sasa ile wakati tunataka kutoa huu mwili chini, tulete kwa barasa watu wagawane wakule. Saa akiwekwa dawa, tunakuja ile siku ya mochari. Tukijua kuna pasta mwenye ako na nguvu, anatumia nguvu za Mungu, akikuja anakuja kuzika hii maiti yetu, tunatuma kisirani. Watu wanaanza kusosana, wasosane, ndio huyu pasta asipewe nafasi ya kuzika huyu, sababu akizika akiombea katika jina la Yesu, ile wakati tutaenda kudai usiku tunataka huyo mtu hawezi kuja. Tukishamaliza huyo mtu akizikwa, na bado kuna agent hapo kwa kaburi, hiyo mchanga ya kaburi anakuja anakanyaga na dawa. Sasa inakuwa rahisi usiku kuita huyo mtu akuje. Nakumbuka siku moja kuna elder alikufa, church elder. Vile huyo church elder alikufa, kukawa sasa tumefanya hizo process zote tuende kumleta. Wenye walitumwa waende kuita huyo elder, waliita, tukiita obvious huyo mtu anakujanga, tunabeba tunapeleka hapo kwa meza, tunaenda kugawana tukule. Ama ikifika mwingine, kuna yule tunaita akuje mpaka kwa mkutano, na anajileta, anaacha kofini yake anaacha huko, anajileta peke yake kwa meza, tunakatakata, kila mtu anapewa share yake. Alafu kwa hii share Kuna mwenye anachoma ndiye akule, kuna mwenye anakula mbichi, kuna wenye watapika wakule.
Je, wewe umeshiriki katika shughuli kama hizo? Umekula nyama hizi za watu waliokufa?
Yeah. Mi niliishi.
Umeshiriki katika kuita watu waje ndiposa ugawiwe ule?
Sasa kama huyo elder venye tulikuwa tumeenda kumuita, mi nilikuwa watatu, wawili mbele yangu. Wakaenda kuita huyo elder. Elder aliwaambia I'm very sorry. Kama mnafikiria nyinyi ndio mliniua, I'm very sorry. Mimi Mungu nilifanya kazi ya Mungu akaona heri nipumzike. Na hakuna sauti nyingine na ngojea ikuje kunitoa hapa isipokuwa ya Yesu Kristo siku yenye atarudi. Tukarudi tukasema elder huyo ni mtu wa Mungu, achana na yeye, muacha alale mpaka siku ya Yesu arudi. Wakasema sasa, the chair lady akasema hiyo hatusikii, ninawaongeza squad ingine, mumuende mumlete hapa. Mimi sasa nikaachwa hapo, nikatolewa, kaambiwa huyu msichana ni kama ameogopa, achana na yeye akae hapa. Mimi nikakaa hapo, wengine wakatumwa. Penye walitumwa, ule mama mwenye alisikia hiyo sauti akiwa mbele, yeye alifika kwa njia akarudi akaenda kwake. Hakuenda kwa elder, akarudi akaenda kwake. Kurudi kuenda kwake, wale wengine wakaenda. Penye hao wengine walienda, walikuwa wamebaki sasa watu wanne. Vile walienda, wenye walikuwa mbele waliona ni malaika wako mbele wamepepa swords zinawaka moto, wakatoroka wakarudi. Hao wengine wawili walikuwa wanafuata, na wao walikuwa vichwa ngumu sana, wakajaribu kupishana nao. Wale malaika waliwaua na wakabaki hapo wamekufa. Sasa hapa kwa barasa tukazenzi wenzetu wameumia, kuwaendea ilibidi tuwaendee wapelekwe makwao kama wamekufa. Si usiku ulilala watu wako wakaelewa umelala. Sasa inabidi tuwatoe pale satanically, tuwapepe mpaka kwao, tuwafunike walale. Watu wanapatikana wamekufa, nyinyi mnafikiria ni ugonjwa, kumbe mtu Mungu amekasirika na mtu mpaka ameamua kumuua ndiye apumzike.
Je, kuna uwezekano kwamba mmemzika mtu lakini iwapo ameitwa amekwenda huko akaliwa, kwamba mkienda kufukua hamtampata? Kuna uwezekano kama huo?
Kuna uwezekano mtampata sababu ameshaenda.
Ulikuwa kwenye nguvu hizo za giza kwa miaka 7, umeniambia. Je, ni matukio yapi makubwa zaidi ya kutisha zaidi ambayo hadi ukikumbuka sasa wakati huu bado yanakutetemesha?
Yananitetemesha mi nikiona paka mbele yangu na butterfly na birds, hata nikiiona kwa umbali, hizo vitu naziogopa sana.
Kwa nini?
Sababu kama paka, kuna wakati tulishawahi kimbishwa usiku kama tunatoka hiyo kazi, tukikimbishwa, mi nikaona nimeshikwa. Mother-in-law akaniambia kumbuka pusi. Kukumbuka pusi, nikajipata nimetani pusi ya black. Sasa hao wenye walikuwa wanatukimbisha wakaona tu ni paka, ni usiku, wakaona paka.
Walikuwa wanadamu wa kawaida hawa
Ni wanadamu wa kawaida walikuwa wanatukimbisha sababu tulikuwa tumewatesa, kuenda kuwagongea, kuwaulia watu wao. Sasa wakaanza kutukimbisha. Sasa venye tulitani paka, wengine wakatani grasshopper, wengine wakatani nyota, unafikiria ni kanyota kanapita, kumbe ni mtu. Hao watu wakaona hakuna mtu, wakarudi kwa manyumba kulala. Sasa baadaye tukarudi. Naona mkishakimbishwa mahali amrudi tena kwa mkutano. Mkirudi mnarudi na mnaenda, kila mtu anarudi kwa kanalala. Na ikiwa mnaenda kuombea mwili ndio mkatakate mkule. Nishaiombea siku moja, nikasahau, nikaombea katika jina la Yesu. Hiyo sanduku ikafunikwa, mwili ukafunikwa, ukawa preserved. Na hapo kwenye huo mwili umepreserviwa ni nyumba ya mtu na ni sitting room. Lakini ukiingia kwa hiyo nyumba, hiyo kona yenye huo mwili ulikuwa inakaa giza. Sasa we huwezi elewa, kumbe ni nyama imewekwa hapo ya mtu, sababu tuliombea katika jina la Yesu.
Yesu hawezi kubali tukule hizo vitu kwa jina lake. Ikawa wamebreak hiyo meeting, kila mtu akaambiwa aende kwake. Na tunajua automatically hiyo ni interference. Kama hamtaki kuwa ashamed, kama hamtaki nini kibaya kiwapate, kama jina la Yesu limetamkwa kwa maombi, mna break meeting, kila mtu anaenda kwake. Sasa ikawa mimi ni
Rosalina alitueleza kwamba ulimwengu huo wa siri na nguvu zake unawahusisha hata baadhi ya wahubiri makanisani, jambo ambalo dunia ya pili ilikuwa imesimuliwa na daktari mmoja wa kienyeji kutoka Kitui.
Sasa nikawa nazunguka duniani nikikutana na wasichana warembo, kuwaangalia tu hivi. Kesho yake huyo msichana hataona hiyo sura yake tena. Atazunguka mahospitali, atakunywa madawa yote, lakini hiyo sura yake haitarudi mpaka atafutane na mtu wa maombi. Na kwa haya maombi, kuna watu wengi wanafanya maombi. Kuna wale wanaofanya maombi wametoa nguvu zao baharini kwenye tunatoa zetu, na kuna wale wanatumikia Mungu. Akipata mtu anatumikia Mungu atamuombea apone. Lakini akipata huyo mtu mwenye anatoa nguvu pale baharini, yeye atakuja aombewe, hiyo kitu inaisha kidogo na baadaye inajirudia. Haiwezi kuisha kabisa. Lakini yule anatumikia Mungu wa mbinguni akimuombea ni mara moja na hiyo kitu inaisha. Na zile nguvu sasa zinarudi zikitusumbua sisi wenye tumezituma.